Sikuoni.
Sipendagi mambo ya Facebook
Kwa nini?
Wanajisumbua sana.
kwa sababu kuna watu ambao wanaitumia vibaya.
Wewe ulikuwa unataka kufanyiwa nini?
Facebook.
Mm.
Kuna kucha labda
Eh.
Sio vile ambavyo
au
Kucha,
inatakiwa.
unyoe kabisa?
Umeona blaza?
kucha.
Eh, namuona.
Kucha.
Huyo ni rais.
Leo unyoi kwa hiyo.
Rais.
Eh.
Karibu kaka.
Eh.
Vipi?
Sasa ngoja ukae hapa.
Pamko na rais wa vijana.
Rais wa vijana.
We.
Karibu kiti.
Ni aje bro?
Bien.
Mzima.
Mzima sana.
3 times, huh? French.
Karibu sana Nyoshi.
French, Lingala, Kiswahili.
Karibu kaya hapa.
Karibu kaya hapa. Kaa.
Asante.
Sorry. French Lingala kabisa.
Yote. Kabisa kabisa.
Heri ya mwaka mpya bro.
Ya safi bwana, na wewe ya kwako.
Nashukuru sana. Kwema?
Kaka, tufanye kucha tufanye nini?
Kwema kabisa. Nataka kucha bwana.
Ngoja kwa sababu jamaa hajafika.
Unajitia utaalam kidogo.
Eh.
Angalia bwana makucha ya watu na nani rafiki yangu.
Unajua salama mjini hapa ise.
Inabidi ukaze pande zote.
Inabidi ukaze pande zote.
Nice one. Kaka vipi?
Safi.
Fresh.
Mzima.
Umependeza?
Asante sana.
Au ndo kawaida?
Ah, mimi si mzangu wa Suma bwana. Rais wa vijana lazima upendeze. Au vipi?
Safi, safi. Na kazi ambayo unafanya inabidi uwe umependeza kila.
Lazima, lazima. Na ile jua navutia. Bila kupendeza hata maisha unaweza kuwa ujue kuimba au ujue kucheza, lakini kama unavaa vizuri utapendwa kwa kuvaa.
Ni kweli.
Ule jamaa ajue kuimba, ajue kucheza, lakini anapendezaka. Watu wanakupendea wewe smart. Ah, ndio hivyo bwana. Unaona kuvaa pia inasaidia vitu vingi.
Ni kweli.
Hawezi lala na njaa.
Ukiwa unapendeza.
Hata mtu mwanataka kukupatia hela anasema huyu jamaa anavaka vizuri sana, huyu tutampatia hela ngapi? Tumtunze ngapi ili watoto wakule? Wanesha jua kama huyu anavaa sengine nguo ni ya 200,000, 100,000. Unapata ka 50,000, unapata ka 100,000 kana kuchangia.
Kweli.
Yeah.
Very true man.
Salama.
Eh bana.
Hii kazi bana, ngoja nimuite mwenyewe mtaalamu.
Oh, naona.
Afanye makeke hapa.
Huo ni uamuzi wa busara ambao umewahi kufanya toka nimekujua.
Au vipi?
Ukiachana na kujifungia Christmas na mwaka mpya, huu ni bora zaidi.
Hiyo issue ni sawa kama nitakutafuta privately. Tutaongelea fresh.
Bro, kazi inaendaje?
Ah, kazi inaenda vizuri eh.
I see.
Tunapigana pigana vile vile taratibu.
Naweza kwenda kwanza bana.
Nasikia huwa ukiachana na muziki wa kawaida ambao mnafanya, huwa mnafanya na matangazo pia.
Hiyo issue hizo.
Nafaka matangazo sana, hasa mimi nafanya matangazo mengi sana. Naisha fanya ya bia, nafanya pia hii ya masimu masimu hii. Yeah.
Safi.
Safi.
Safi sana. Una watoto?
Watano, mama tofauti.
Kabisa yani.
Mama tofauti.
Hao watano ndio ambao umewakubali, lakini kuna wale wengine ambao ulibisha, si ndio?
Ah, no, no.
Kwa hiyo unaweza kufika wangapi?
Wote watano kihalali kabisa.
Na mama tofauti.
Nimechelewa kuzaa.
Okay.
Nimechelewa kwa sababu mtoto wangu wa kwanza ana miaka 11, mwingine ana miaka 10, mwingine ana miaka 6, mwingine ana miaka 4 na mwingine ana mwaka 1 Kenya.
Ah.
Ya, hata mamake ananipigia simu sasa hivi ananisumbua. Babake kakake ni kocha, hii timu inakuja sasa hivi nini hii sofa pake hii.
Sofa Park.
Ataka nimpigie simu tukutane, nitume kitu kidogo, si unaelewa tena. Ya, nimezaa na Mjaluo nani huko Kenya ya.
Mambo ya family. Okay. Okay. Toka umekuja Tanzania, huu ni mwaka wangapi?
17.
Kwa hiyo wewe ni Mtanzania saizi?
Mimi ni Mtanzania. Kama uko na watoto wanne hapa Tanzania, si unakuwa Mtanzania.
Kabisa.
Lakini kuanzia nimeingia hapa nalipaka tu permit dola 630 kila siku. Baada ya miaka miwili dola 630, baada ya vile vile. Niko kihalali.
Okay.
Lakini najua hata baadaye huko wanajua kama unaona sisi tunahitajika kama mtu kama mimi nahitajika heshima sana. Na ni mtu mwenyewe sina maskendo moja ya ovyo ovyo tu mimi baada ya muziki yangu kitu hivi na hivi na hivi. Najua tapata tu bila matatizo yote.
Okay. Na ni kitu ambacho umekuwa ukitaka kwa muda mrefu, right?
Haya, muda mrefu sana, muda mrefu.
Inachukua kitu gani kwa mtu kupata uraia?
Si wanakuangalia kwanza, wanajua uliingia hapa vipi, wanaangalia kama una maskendo gani, wanajua unaishi vipi nini na mambo mengi sana. Lakini mimi kwangu najua tapataka kihalali kwa sababu najua kama Nyoshi ni mwanamuziki, basi inaisha, sina maskendo nyingine nyingine.
Watoto wa watu au waibi waibi, wake za watu vipi?
Hapana, sina hiyo kabisa. Ah, sina kabisa. Kwa mimi sitongozaki.
Wewe ndo unatongozwa.
Wananitongoza.
Tena hapo
You heard?
Na mimi ukanitongoza na kuangalia kama mazingira gani. Unasikia mazingira gani ya huku ama uko mke wa mtu ama uko sengine kama Salma hivi unanitongoza Nyoshi, taulize huyu boyfriend wake ni nani hivi na hivi, unaona.
Lazima ufanye uchunguzi kidogo.
Unaona ile nisha kutokea Kenya, onesha kuwa mwanamuziki mwingine Kenya kwa sababu ya hiyo.
Alikuwa anapenda mwanamke wa mtu, ilikuwa watu wakamaliza kupiga gita, wakamuita pembeni, ilikuwa Mkongo.
Mm.
Wakamuita pembeni, vipi vipi, unaenda wapi bwana? Ah, kwangu ni hapo, unaona nake gari tu na sisi tunaenda tukupatie lift. Asubuhi tukamkutana yuko chini ya mtaro.
Wamemuua.
Wamemuua.
Maskini.
Yeah.
That's sad.
Sasa vitu vile tunaviangalia sana.
Mm.
Hata ni ushauri kwa wengine.
Mm.
Unaelewa?
Lazima uangalie mwanamke, so unakimbilia tu kila mwanamke.
Ah, haipendezi. Kwa sipendake mwanamke kunihudumia.
Kuna
Ni bora mimi nihudumie.
ndo nilikuwa naenda huko, ndo nilikuwa naenda huko. That's where I was going. Umenisoma akili yangu. Wanasema wanaume wengi wa bendi, especially wa Kikongo, wanapenda sana wanawake ambao wanawahudumia. Wanapenda vitu vya mteremko.
No, sio tu wa Kikongo, tuseme karibu wanamuziki wote, iwe wa Tanzania, iwe wa Kenya, hata wanamuziki Ulaya, kuna wengine wanapenda vile vile, unaelewa?
Okay. Mm.
Lakini sasa tunatofautiana, sio wote.
Mm.
Uko unaelewa? Mie binafsi kwanza nikizani tangia niko miaka 17 hapa Tanzania, hujawahi kusikia sema Nyoshi kuna mama fulani, Nyoshi kuna nani fulani anahudumia.
Mm.
Ah ah. Sipendi hata kama mfano ukaitamani kuona hela yako, labda kama ni mama, labda na mimi pia nioneshe uwezo wangu ndogo ya kimuziki yenye mimi napata, kwa sababu sitaki kudharaulika.
Mm. Of course.
Unaelewa? Unaona hii respect na majina zetu kama kina rais wa vijana Nyoshi El Sadat ni jina kubwa, inabidi pia kulinda heshima yako, usinyanyaswe.
Respect. Sasa, sasa.
So unaelewa eh? Yeah.
Ah, umekaa Tanzania miaka 17 lakini bado unaongea ki accent ambayo sio kama mimi na Muba tunaongea. Hiyo vipi? Ama mja asili hachi asili?
No, unaona tatizo mimi tunakaa sana kilingala lingala.
Uh-huh.
Lakini watoto zangu watoto wangu wajue Kiswahili. Hawajue nini Kilingala hata French.
Kilingala. Mm.
Kasoro tu mwanasoma St Mary's Stalono la kwanza Ndio anajua French kidogo, kasoro anajifunza pia French, lakini Kiswahili ndio nikalaka wananirekebisha hivi na hivi, hata nikuongea wananicheka wenyewe.
Mm. Mm.
Una hata mtoto wangu wa kike ule Brandina, yeye ndio ananirekebisha sana.
Okay.
Yeah.
Napenda unavo I like.
R re re, nyo unasema ara, si re, saa nini yetu hiyo.
Uh-huh. Kitu gani kilikuinspire mpaka ukawa mwanamuziki?
No, mimi unaona katika familia yangu hatuna wanamuziki.
Mm. Mm.
Unaona sisi baba yetu tuna hotel, Hotel huko Kongo.
Mhm.
Sasa tulikuwa tunamiliki bendi ya kina Dr. Ongala zamani, u Dr.
Okay, marehemu.
Ongala marehemu, hata kina King Kiki siku takuja utamuuliza pia, walikuwa wote na mkataba pale hoteli ya babangu pale Bukavu Kongo, Canadian Hotel, ndio alikuwa anaweza kupiga.
Mm. Okay.
Sasa mimi nilikuwa nasoma college, niko mtoto maana nikatoka babangu akataka kunichukua na gari, unaona nakaa pale, naishia pale, nakula pale, nalala pale, ikafika muda fulani wananipeleka sasa nenda nyumbani.
Mm. Mm.
Ndio walikuwa wanaweza kufanya mazoezi pale nini, na wote walikuwa wananipenda sana toka shuleni, mtoto mdogo nakaa pale mazoezi, wanapiga muziki, labda hata walikuwa wanapiga Jumamosi, Jumapili, naweza kusema toka shuleni nabaki tu pale, labda mama atakuja anachelewa ananichukua na mimi niko naangalia kidogo nalala.
Mm. Mm.
Jo, unaona muziki kaniingilia tu kichwani hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Nice. Na toka umeanza kuimba, huu ni mwaka wangapi?
Nimeanza professional kabisa, nimeanza kwanza muziki yangu ya utotototo, nimeanza miaka 86, Mwaka 86 mpaka nikakuja.
Professionally. Mm. Okay.
Lakini nyota yangu ilingaa toka niko tuseme ile nimeanza tu ile muziki.
Mm.
Maana inaonekana ilikuwa kipaji yangu. Kwa sababu bendi ilikuwa imeshaanzishwa.
Yeah. Okay.
Wakati mimi naliingia moja kwa moja, unaona una familia yangu niyo familia, ulikuwa unakuja nakutana familia kina Nyoshi, unaona Mungu alitusaidia, tulizaliwa kwenye familia ya uwezo.
Mm. Okay.
Ndio ilitoka pale, wakati naingia unaona wasichana wote wanasoma kwenye ma college manini, Nyoshi anakuwa mwanamuziki, unaona sasa ilibidi waje wanione.
Mm.
Sasa nikaanza kuhamasisha na nikatoka star.
Mm. Mm.
Baada pale ikakuja taratibu nikaanza kupanda shuleni, watani takuwa tuseme kamanda wa shuleni, takuwa kalamu sehemu yote ni maana nikafika 1 2 wote niko tu kiongozi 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 mpaka gisi nalifika juu.
Mm. Yeah. Mm.
Sikubahatika juu kupata diploma, lakini alifika kidogo nalipata ya kwanza nikakosa, nikataka kufanya tena ya pili, ndio
Okay.
nikakuja huku sasa mwaka 92.
Kwa hiyo toka 92 mpaka leo uko hapa.
Nalienda Ulaya hapa nikaa miaka 2, nikaenda Kenya, Kenya nikaenda Belgium, Madagascar, Mauritius, nini Seychelles, Réunion, Mayotte nini, nikarudi Uganda, Uganda nikarudi mwaka 80 na Na ngapi hiyo 84 na Kenya, maana naifanya miaka miwili nje.
Mm. Mm. Okay.
Uko unajua tukakuja miaka 97 hapa.
Okay. Kwa hiyo toka 97 mpaka leo haujaondoka tena.
Yeah. Sijaondoka yani.
Mara ya mwisho ulikuwa Kongo ilikuwa lini?
Sijaenda Kongo.
Toka ulivyotoka?
Toka nimetoka nimerudi Tanzania nimeenda tu Dubai, Muscat, Dubai, Muscat. Basi Kenya sijaenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo ambacho kinaendelea nyumbani kuhusu masuala ya kisiasa, historia inasema kwamba Kongo ni nchi tajiri sana, almasi, yeah.
Dunia nzima.
Lakini hakuna amani.
Unaona sehemu yote kama kuna utajiri ni vigumu, ni vigumu kuwa na amani kwa sababu wazungu ndio wanapigania, wanagombanisha.
Wazungu kwao pia wana hivyo vitu lakini.
Hawana, yote kwa Kongo.
Okay.
Hawana, yote kwa Kongo. Vitu vyote unaona kule vinatengenezwa la vinatoka Kongo. Mtu asikudanganye, hata hii mabunduki zenu hizi masimu zote hizi ndani yake natoka Kongo.
Kwa hiyo unaamini kwamba hiyo ni sababu kubwa ambayo inafanya
Ya sababu kubwa kama siku hizi tena kidogo inataka kuhudhuria, kuna wazungu wengine wanaanza kuchonganisha huku, huyu kabila hivi na hivi, huyu Tshisekedi hivi nini, unaona hiyo kitu yote unaona ni wazungu, maana wanataka kuigawa nchi. Lubumbashi iwe na rais, ikamate siwe kama nini, huku iwe na rais, maana pande hii unaona ni kubwa sasa, huku pande hii kuwe na rais wake, pande hii huku katikati, unaelewa?
Yeah.
Kwa manufaa huko unaona.
Ili waweze kuiba vizuri.
Lakini tu nani rais wetu Kabila iko ngangali kabisa.
Unajali ambacho kinaendelea? Do you care about it?
Mimi najali kwa sababu ni nchi yangu, wa ndugu zangu weko huko, ninapaswa kuijali, lakini munaona tofauti na jinsi uliweko huko, uko unaona unaijali, lakini utajali sana kwa sababu maisha yangu yote iko huko. Huko unaona watoto zangu weko huku, mimi mwenyewe na huku najijenga huku, najijenga huku, unaelewa. Sasa kidogo huku inaweza kuuma, saa zingine katika 100% inaweza kuwa saa nyingine 50 kwa sababu sipo. Uko unaona.
Lakini
Lakini kitu kikatokea hapa kitaniuma kwa sababu hapa ndio maskani yangu na inayoishi.
sawa sawa. Okay.
Unaelewa ya.
Mkono. Ukoko nyumbani. Kuna story kwamba mtu ambaye ametoka Kinshasa anadharau mtu ambaye ametoka Lubumbashi, for instance, kwa mfano.
No, hiyo sehemu yote ipo hapa Tanzania. Mtu mwanatoka Sumbawanga anaweza kumdharau mtu anatoka Arusha, ile yote ipo.
Okay, lakini sio strong kama ambavyo iko.
Na sio strong kama Kongo. Unaona Kongo ni kwanza ni watu, unaona Kongo ni nchi yenye inajulikana sana, kila mtu anapenda kuwa hivi. So unaelewa. Sasa akasikia, unaona ukatoka Kinshasa, unaona kama mwingine aliyeko huku labda ni hivi, huyu aliyeko huku labda hivi, unaelewa eh? Hicho kitu kiko pale.
Okay.
Lakini sio wote, unaona kama kuna wenye walisoma na wenye kusoma, lakini mwenye alisoma ataelewa, wala ule mwenye alilelewa kwenye familia yenye najua kitu gani ipo, najua ushauri nini nini, au iko na vitu kama hivyo.
Hawezi.
Uko unaona mingi mingi inatokea sasa kwa wale wenye wakusoma.
Okay.
Unaweza kutaki kama ulisoma na ulilelewa kwenye familia inajua ufanye nini ufanye nini, haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia hapa nyumbani?
Mimi hapa nyumbani wa kike wala mimi weko wengi neshaikuta kama kina TX Moshi, kina uje na kina ni huyu jina kina ni Mzee Ngurumo ananivutia kwa manianse yake, una nianse madoido yake.
Yoyote unayemtaka. Gurumo?
Unaona hiyo. Na mwingine nani huyu Bichuka.
Okay.
Bichuka anavutia sana saka iba nimelibeba penzi lako kama mwana na mbeleko nina maana kukwambia, ile nyimbo yake naipendaka sana. Nikuuliza nani aliimba hii nyimbo, akasema Bichuka, na ndio maana alinivutia sana.
Okay.
Na wengine kama Reisi ananivutiaka sana kweli, Reisi nampenda sana, Lady Jaydee na AY.
Okay. Kuna issue ya nyinyi kuvaa nguo ambazo ziko na lebo. Hiyo vipi?
Sasa mimi nguo zangu zote ziko na lebo sana. Hata nimejutia kwa nini nimetoa hii.
Kwa nini?
Asikujua make nalivaa tu nikatoka, una siku.
Kwa nini mnaweka lebo?
Inabidi ijulikane kama inatoka dukani bwana.
Uko unaona zamani ilikuwa kavaa nguo inatoka sokoni nini nini duka. Mimi nguo zangu zote toka kuja kwa mimi nitapendaka siku moja kabisa nakuja na kipindi yako twende kabisa kwangu.
Ukanionyeshe kabati yako.
Uone kabati yangu, uone kama niko na nguo ngapi na ngapi ziko na malebo. Na hiyo mimi kila siku naongea hizo zangu zinabaki na lebo kwa sababu nikakosa hela naenda kwa mtu pia namuuzia.
Aha.
Yeah. Kwa sababu mimi naweza kuvaa nguo leo baada hata ya miezi 8 ama mwaka mmoja sivai tena.
Okay. Mm.
Inakaa tu pale.
Okay. Na wanavyosema kwamba watu wa Kongo wana bora wavae vizuri, lakini haijalishi sehemu gani wanalala.
Ile wanaongeaka tu. Wanaongeaka. Wanaongeaka ile na kufuatana na wewe mwenyewe, uamuzi wako wewe mwenyewe.
Inategemea mtu na mtu.
Mkongo anapenda kuvaa na anapenda kulala mazingira nzuri ili mtu akakuja msifu jamaa anavaa. Unaona hii ilikuwa vitu na watu tu wanaongea sana kama Wakongo wanapenda kuvaa, wanafikira seme kwa sababu Mkongo gisi anavovaa na anapenda kama akakuja na salama kwake, wala akakuja na girlfriend ama akutane kweli kama pia nyumba yake ni nzuri inavutia.
Mm. Mm. Mm.
Hawezi penda kudharaulika sema anavaa vizuri lakini nyumba yake mbaya. Ile ni kaka tu kwa sababu Kongo anapenda kuvaa, wanasema sema Kongo bora alale chini lakini avaa.
Mm. Eh.
Sisi tuko kabisa kote. Uko unaona kote.
Okay.
Ukakuja kwangu mimi ndio utakubali. Nyumba yangu ni ndogo lakini uko na gisi naishi utasema kweli kumbe Mkongo ni Mkongo.
Mm.
Tusiwadharau. Ama ukienda tu kwa Mkongo hata wenye wanatengeneza hapa nani hao nakutana weko hapa.
Okay. Mm.
Inabidi uende kwa pia wakuoneshe.
Sasa
Utakutana weko wanaishi vizuri.
unapenda chakula gani?
Maragi na ubwabwa.
Unajua kupika?
Najua.
Unajua?
Najua.
Kabisa ni fresh.
Najua kupiga kabisa. Na mimi nalijua kupiga, ilikuwa enzi tulikuwa pale Reunion.
Mm.
Tulikuwa na mzee Bozi Boziana.
Mm.
Sasa nalijikutana, unaona wengine walikuwa wanapiga, maana tulikuwa na apartment.
Okay.
Sasa sikakutana mimi sijui kupiga. Uko unaona wote wakaenda kufanya checking song. Si mimi nikabaki na ule mwanamuziki ule mwimbaji Skola.
Mm.
Ule alikuwa mwimbaji wa Bozi, nikabaki naye pale, tuko tunapiga soe bwana, mimi nasikia njaa hivi na hivi, akanifuye mwenyewe akanifundisha kupiga.
Maskini.
Maana kwenye friji tulikuwa na kila kitu, akaambia chukua hiyo, kata hii, nikafanya fanye hivi, fanye hivi, akanina hivi na hivi nini, nikapiga.
Nyama nini?
Wote walikuja pale wakataka kufanya checking sound, nikawawekea kwenye meza alikula. Najua nikajua pale.
Mm. Okay. Watoto watano, mama watano tofauti.
Tofauti.
Umeoa?
Sijaoa. Nalioa mkangu akafariki, marehemu Rukia.
Ah, maskini.
Yeah.
Pole sana.
Asante. Yeah.
Pole sana. Kwa hiyo saizi umeamua tu kuwa mwenyewe.
Niko kwa mimi mwenyewe.
Watoto wanakaa na wewe?
Wanakaa na mimi, no, watatu wanakaa na mimi. Stallone, Brandina, Shakira.
Okay.
Wanakaa na mimi na mfanya kazi.
Okay. Kwa
Tena na enjoy sana kama yuko na mfanya kazi tena vizuri. Sana mfanya kazi namkamata kama ni mke wangu. Kwa sababu nafanya kila kitu.
Ah, okay. All right.
Hapana mke wangu.
Okay, yeah.
Ule namkamata kama mjua nilelewa watoto vizuri. Naweza kukuja pale vipi, namnunulia nguo, namnunulia mafuta, namnunulia chupi.
Eh. Mm. Mfanyakazi huyo?
Vile nafanya hivyo kwa sababu unaona hawana mama wale. Unaona inabidi sasa yeye jua kuweka mama yao juu.
Eh.
Unaelewa mimi naenda nasafiri sana kwenda mikoani.
Eh. Lakini mwisho wa siku haingii chumbani.
Nani?
Huyu mfanyakazi.
Ananitengenezea. Sono ananitengenezea hivi na hivi nini na nini na nini.
Okay.
Lakini mtu anakuja pale za kufikiri kwa sani mzuri.
Mm. Aha.
Anapendeza, ni ile kupendeza.
Oh, utakuwa unampenda.
Mimi nampendezesha sana, unaona. Unaona mimi nasafiri sana.
Okay.
Nasafiri sana, unaona sasa unaona kama unasafiri sana wiki moja, wiki mbili, inabidi yule mwanakana watoto kumweka vizuri.
Mm. Mm.
Unaelewa, inabidi umeweka vizuri free hata kama mimi sipo, akakaa na watoto ajisikie iko sawa.
Okay.
Na ndio maana mimi nafanya hivyo.
Eh.
Unaelewa?
Kwa hiyo hujawahi kumtamani?
Hapana, ya kazi gani? Ya kazi gani? Siwezi. Siwezi, sio tabia yangu.
At the moment una girlfriend ama hamna?
Nani?
Wewe.
Mimi?
Eh.
Wala wakosaki. Wakosaki, lakini kwa sasa unaona wanawake pia wanasumbua vichwa. Unajua wanasumbua vichwa.
Wanataka vitu vingi sana.
Mbosuko kutaka vitu vingi, kuna wengine sana. Unaona wanawake wengine wanasumbua sana.
Mm.
Wanasumbua sana.
Wanasumbua kivipi? Niambie, mi sielewi. Mi kwa sababu ni mwanamke.
Unaweza kuona mpata leo unasikia kuna kajamaa kengine kengine, si unaelewa ni hasa hizi masimu zinasumbua.
Kadogodogo hivi.
Unaweza kupiga kuna pata simu ilikuwa kwenye pochi. Kumbe kuna simu anaona kabisa ni mume wake boyfriend anampigia. Una ananisumbua. Kisha baadaye dine kuna kupigia upokee.
Switi ilikuwa kwenye pochi nini visikusikieni kwa kwenye kele. Antuka vraiment.
Au zile tafadhali nipigie eti nitumie vocha.
Ay, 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 unaona wanasumbua sana. Nini?
Stori za bendi zinahusishwa sana na, yani bendi nyingi sana wanahusishwa sana na stori za ushirikina. Yaani bendi nyingi nasikia. Vipi FM Academy?
Mimi nataka kuongea kitu kenye kiko kweli.
Sawa sawa.
Sawa, kweli munifuate tena kwa makini. Unaona? Unaona huko vitu vingine mimi siviaminie kwa sababu mimi sana sana mimi nafuatana mambo ya Mungu. Kitu nataka kuongea ni story.
Okay.
Kweli mimi siendake hivi, labda hata wenyewe wakanisikia wataniona vibaya, lakini mimi napasha kuongea kitu kwa kweli. Unaona wakati tunatoa Dunia Kigeugeu ilikuwa ni album mwenyewe napendwa sana mpaka leo. Najua ilileta bendi kileleni kuanzia mwaka 2006 mpaka hivi tunaonekana sema yote Ngwasu Mangwasu ni ile Dunia Kigeugeu. Fine, walikuja kuja wakaongeza ongeza nguvu.
Kina nani hao?
Sija ameongea unasikia.
Aha, wazee wenyewe.
Sijui nani mnataka ni kamati ya ufundi. Ndio mnawaita kama
Mkono mwingine. Kwa hiyo kamati ya ufundi ilihusika kwenye Dunia Kigeugeu.
No, baadaye nani baadaye ilitoka kweli sika kabisa nini na nini hivi na hivi na hivi nasikia.
Okay, baada. Okay. Aha.
Lakini kwangu mimi nalijua mbo hata kama amesema kuongeza nguvu, lakini niyo album imekubalika kwa nani?
Kwa hiyo uliniroga hata mimi ili nipende Dunia Kigeugeu.
Mimi sio kama uliloga, mimi nakupatia story. Uko nasikia ikatokea pale sema weke nguvu nini na nini hivi na hivi baba.
Okay. Okay.
Ikaendelea napendwa, ikabidi Dunia Kigogo kidogo ikaanza kudondoka, tukakia kutoa duniani heshima kwa wanawake. Heshima kwa wanawake tena bendi ikaendelea kuonekana tu, unaelewa? Ti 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 mpaka ikapewa tuzo, tulifuatanisha matuzo sana. Ikakuja tukachelewa kutoa, tukafanya vuta ni kuvute, bendi kidogo ilishuka. Uko unaona, nikaona kama ufundi wakakimbia. Unaelewa? Wakati wamekimbia tukaacha tu. Hatukana ni chochote, lakini mimi nikasema tuko watu wengi mle FM Academy wanaomba sana Mungu. Tukakaa tu mwingine aso rafiki yangu Bala Terre anaomba sana, ule mpiga drama anasema chana na hivi vitu hivi ni vya uongo tu hivi, unaelewa? Hivi naona kwa vitu vingine hatuwezi kunani. Baadaye pale baada ya vuta nikuvute bendi kakuja nini kileleni. Nakwambia tu wale unaona kuko watu wengine magazeti manani makestori yangu asuma itoke kwenye nini. Uko unaona, lakini tuko tunapigana kwa miujiza ya Mungu. Unaelewa? Baada wakati bendi imekuja tena kupik, Mwasibwanga kanyeleza Nyoshi bwana, kuna jamaa moja amenipigia nasema bendi yetu imerudi, anataka kuja kuongeza nguvu. Kaambia usimuuzi Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Mimi nakwambia kama ile Dunia Kigogo ilipendwa kwa sababu mashairi ilikuwa nzuri. Nikizani uliona kati nani ndugu hapa tuko tunapata watu. Kuna watu wanakuja kuloga hapa. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Sasa tusimuuzi Mungu, twende vile vile mpaka mwisho. Na ndio maana unaona tunapata mikataba, tunapata watu wengi, hakuna chochote kinachoendelea. Naambia hivi, unaona? Unaona? Ndio hivi. Kuko vitu vingine tuviache. Unaona Tanzania watu wanaomba sana. Hiyo mambo tuseme ushirikina inesha haina nguvu. Kwa sababu sehemu yote, kona yote, pembe ine yote watu wanakuwa wanaomba sana.
Mwenyezi Mungu.
Wakristo, Waislamu, wanani wanaomba. Sasa vile havina nguvu, mtu asikudanganye. Sisi tuendelee tu na Mungu wetu. Utaona na tutapika, lakini tukajaribu tu kunani, tunamuuzi Mungu kwa sababu Mungu anajaribu. Wakati alikujaribu, mtu anakuja kukueleza seme, oh, tuongeze nguvu, unakuja kuniuliza mimi. Mungu amekutuma kwangu, alijua kama mimi takataa. Si mimi ndio kiongozi, na kiongozi ndio kitu chochote, na kiongozi anahitajika kushika hiyo juu bendi iende juu.
Yeah. Right.
Amekutuma kwangu na mimi nimekurudisha, sitaki, twende kwa nguvu ya Mungu. Tuko pale. Hiyo ni kitu
Safi sana.
Kwa hiyo hata unapokuta muda mwingine labda unafanya show kwenye ukumbi fulani, haijawahi kutokea siku labda unakuta mmekuta labda kama watu mkitegemea
naongelea.
Watano.
labda watu waingie watu wengi, mkakuta watu 10 labda hivi, rais mwenyewe unaingia unakuta watu 10 tu wameingia.
Sisi bado jaya. Sisi no.
Rais ukasema mimi leo siimbi.
Na ukasema mimi leo siimbi au?
Sisi Ngwasu umejawahi kutokea vile. Mimi nakumbuka mwaka 98 ma 99 wakati tuliachana na ule boss, tulipiga pale arcade zamani, tulipataka mtu mmoja tu, wawili. Wawili.
Pale watu walijua sema FM Academy hawana tena boss aipige.
Eh.
Tukaenda pale ikakuwa tunafaa vitu vya jua kali.
Eh.
Tukakuta watu wawili na ule mzungu alikuwa anaitwa Max, akanifuata Nyoshi pole, akanipatia 10,000. Unasamia pale sio kama pole ni nini. Uko unaona nikachugua tu.
Eh.
Uko najua tulikuwa na kina Ndanda, kina Malustonche, FM Academia nini na nini kabla tujatoa prison.
Eh. All right.
Pale tulikuwa tumeshatoa Maadija, unaona ilikuja na nguvu wakati boss akatuacha, nguvu yote kamalizika tu akajua kama hakuna tena FM Academy.
Mm. Mm. Kwa hiyo mtu mbili tu.
Mbili mwaka 98 nikiza 99 mwanzoni ama mwishoni hivi.
Hiyo ilikuwa za uso za hatari.
Ilikuwa uso.
Sasa watu mliwarudishia hela yao watu.
Unapenda
Nani?
Mliwarudishia hela yao.
Tulipiga unaona kabisa na drums kiki likatika, Ndanda akakuwa nakamata pu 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 pu, tuko tunasema manake ni mikosi imetoka tu sehemu yote.
maskini.
Unaelewa tulipata watu wawili kabisa naongea kihalali.
Unajua kwenye uongozi salama.
Na umoja alikuwa mpenzi wangu.
Kwa hiyo mtu mmoja.
Mmoja alikuwa mpenzi wangu na ule mzungu pia alikuwa ananipenda sana, alitaka kuwa mpenzi wangu lakini nalikuwa nakataa. Unaona, lakini akakuja pale anaingia huko na nikokota na ule kule shemekenu mwingine huko wifi yenu mwingine kule neko na nikokota huku. Ndio akafika paka akapata 10,000 akasema Nyoshi pole. Tukaendelea tukapiga, hawa watu watakuja tu, watakuja tu, sijali.
Mwisho wa siku
Tunapiga paka saa 8, saa 8 na nusu hivi, ile kike kakwa dandana mkono paka inachoka, nikasema tuache tu ukono.
Salama.
maskini.
Unajua
Tukakaa tukajipanga tena upya, ndio tukakuja sasa kuibuka sasa mwaka 2000 na macheni.
Mm. Mm.
Tukamacheni pia titi, tukakane kidogo, bendi kakuja kuja nini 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 hivi, tukachana tena, ndio wakafunga wanamuziki. Wakati walifunga wanamuziki tukaja kutoa sasa nyimbo ya Prison.
Yeah. Wewe ukuenda jela jela?
Mimi nalikimbia kwenye dali huko. Mimi unaona hawezi kumkamata rais bwana.
Walipokuja tu wewe kwenye ndani. Mi inabidi niondoke, kwa hiyo nitakuacha na vijana hawa.
Hakuna tatizo.
Lakini nashukuru sana.
Sema.
Asante sana bro.
Asante sana Salama.
Yeah, take care, yeah?
Kuna
Asante sana.
Aya.
kitu kimoja Nyoshi, sio vibaya kufahamu.
mimi nakurisha.
Msanii gani ambaye
Na unamjua?
Ah.
anatokea Kongo lakini hayupo FM Academy?
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Umebadilisha jina kutoka kwa Dida yule wa zamani na Dida G sasa hivi.
Dida wa G naitwa.
Dida wa G. Hebu nipe hiyo story. Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.